SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
We ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa SamMisago Media kupitia SamMisago Updates kwa ukaribu zaidi. Jana tulikusogezea hapa taarifa za msiba wa Boss Martha na chanzo cha kifo chake pia. Lakini Waswahili wanasemaga kifo huibua vitu vingi sana ambavyo mwanzo pengine vilikuwa havifahamiki kwa watu wengi. So ndivyo ilivyotokea jana kwenye msiba wa Boss Martha baada ya kufichuka kwa ukweli kuwa Boss Martha na MBOSSO walikuwa na mahusiano na walibahatika kupata mtoto mmoja wa kiume, na kwa mujibu wa MBOSSO mpaka sasa hivi mtoto wao ana umri wa miaka 4. Kupitia Instagram yake MBOSSO ameposti picha za Martha na kuambatanisha na ujumbe uliosomeka: licha ya vipingamizi vingi juu ya mimi kuwa na wewe takribani au ndani ya zaidi ya miaka 5 iliyopita, hatukuacha kuonyeshana ni kiasi gani tulikuwa tunahitajiana sana kwenye safari yetu ya maisha. Japo jitihada zetu hazikuweza kufanikiwa mimi na wewe kwa pamoja, ila mbegu tuliyoipanda vuno letu ulichagua liwe siri baina yangu mimi na wewe. Sikukubishia japo mwanzoni nilikukatalia kwa sababu najijua kifua cha kuficha siri sina, ila nikakuahidi sitadiriki kuitoa popote, na hata waliotuhisi tulikuwa tunawakatalia, iwe faragha au mbele ya hadhira, tulitamka sio kweli, hapana, hakuna kitu kama hicho. Hayo ndo yalikuwa majibu yetu. Sasa umeondoka bila kunipa ruksa juu ya hili. Je, niendelee kuitunza hii siri? Na je, anavyoendelea kukua akija kuniuliza na nikamwambia mama alisema uwe siri, atanielewa kweli? Wallahi moyo wangu unauma Martha. Hukupasa kuondoka wakati huu mapema mno. Dah, nenda Martha, mwingi furaha na ucheshi. Hata mama kasema leo msiba. Jana ulikuwa unatabasamu hadi ulipofumba macho. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu akupe kauli thabiti inshallah. Lala salama Martha. MBOSSO ameweka wazi juu ya mahusiano ambayo yalikuwepo baina yake na Martha, na pia ameweka wazi kuwa walibahatika kupata mtoto mmoja wa kiume. By the way, makubaliano yao yalikuwa kwamba mtoto wao awe siri, lakini mwisho wa siku kifo kimeumbua kila kitu. Nimekusema kupitia SamMisago Updates. Tupeshe comment yako, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuweka notification on, pia tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.